Nyingine kwenye ukurasa wako wa Instagram, ulikuwa unamrifaa Abisari kupitia kile ambacho alikizungumza.
Abisai Steven Junior. Yeah.
Yes, kile alichokizungumza Engineer Hersi kule Doha, Qatar. Alisema kwamba kwa upande wangu Engineer Hersi yupo sawa kuhusu Simba. Bila shaka kwa kuweka posti hii ulikuwa sawa sawa na Abisari na ulikuwa unamuunga mkono Engineer Hersi. Upande wa pili wenyewe hawajaipokea hivyo. Pengine nini ambacho umekiona na kina faida kwa Simba alichozungumzia Hersi?
Okay. Kwenye dunia ya leo watu wengi wanaofanikiwa ni wale wanaozungumza mambo ambayo kwenye uhalisia. Kwa sababu ya upinzani wa Simba na Yanga, huu utani wa jadi uliopo, ndio maana imetafsirika tofauti. Lakini chukulia hivi, mwenyekiti wa ASA angekuwa ni Misri au Morocco. Tuchukulie mwenyekiti wa ASA angekuwa ni Misri au Morocco, akatolea mfano soka la Afrika, afu akarifaa yanayoendelea Tanzania. Simple. Dunia sasa hivi ni kijiji kidogo sana. Simba pako sawa?
Pako sawa
Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Wekundu wa Msimbazi, ndugu yangu Ahmed Ali, amesema hivi, wachezaji wajitathmini, viongozi tujitathmini, kuna pahala hatujaweka sawa mipango kujiandaa na haya michuano baada ya kupoteza klabu bingwa. Sawa. Katoka mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba kasema baadhi yetu wa viongozi huku chini juu huku hakuko sawa, upstairs tuna shida ya afya ya akili. Timu inakosa matokeo uwanjani, afisa habari anayazungumza, mwenyekiti wa bodi anayazungumza, mwenyekiti wa wanachama tumempigia simu juzi, anakwambia anza kufagia pale ulipokanyaga. Nadhani clip mmeiona mjini FM inatembea. Sasa watu wamevurugika. Mimi na refer kama mfano, hakuna mshabiki wa klabu ya Simba anaweza kuyafurahia hayo, hakuna. Ila sisi wadau wa soka, wachambuzi, watangazaji, tuna nafasi yetu ya kuyajadili kwa kina. Hajadhihaki. Ni kweli kwenye mkutano wao wamesema kabisa, tumekuja hapa kufuata ubwabwa, sio pilau. Sisi tunataka huyo mwenyekiti yeye kakimbia, sio katoroka. Hayo mambo hujayaongea wewe na mimi, wala hajaongea Abisai Steven Junior Kachero la kimataifa. Maneno hayo wameyazungumza wanachama hai, sio mashabiki, wanachama hai wa klabu ya nini, ya Simba. Simba hawajaahidiwa kati ya Oktoba na Novemba litakuja basi.
Wamehaidiwa, haijulikani mpaka hivi sasa,
Iliko wapi? Bilioni 20 wewe kuona imewekwa.
sijawahi iona
Simba inafanya vizuri.
kwa sasa, hapana.
Mwaka jana Simba ilipata mafanikio makubwa kuliko miaka minne yote ya Yanga ya mafanikio. Yanga alikuwa anabeba ubingwa, nisikilize vizuri. Yanga alikuwa anabeba ubingwa bado mechi 3-4. Lakini mwaka jana Yanga kaenda mpaka mechi ya mwisho na Simba toe to toe. Sawa? Simba katoka kuitwa mwaka robo, kaingia fainali ya kombe la shirikisho. Simba hajatoa top scorer muda mrefu tangu walivyofungana Mayele na Saido Ntibazonkiza. Unaikumbuka? Kaja kutoa top scorer mwaka jana tena kiungo mshambuliaji anaitwa Jean Charles nini? Ahoa. Simba hajamtoa, nikumbuke mara ya mwisho Manula kuwa goalkeeper bora. Lini? Manula lini kuwa kipa bora? Mwaka jana katoa Kamara kipa bora. Sawa? Tuko wote mpaka hapo. Maana mwaka jana walikuwa wana nini? Wana mafanikio kutoka nafasi ya tatu ya ligi mpaka nafasi ya pili.
Ya pili
Kombe la shirikisho fainali, kipa bora, mfungaji bora. Sawa, tuko sasa hivi wote hapo mpaka sasa hivi?
kabisa,
Tumeelewana? Hicho kikosi chote hicho, benchi la ufundi kwanza halipo. Limeondoka. Fadlu Davids. Kamara mgonjwa. Shabalala kaenda Yanga. Amza mgonjwa kafanya operation. Shemaloni Fondo hayupo. Kalabu anacheza.
hapana, ingia toka,
Ingia toka. Kagoma unga unga mwana, sio yule wa mwaka jana kabisa. Fabrice Luamba Ngoma yupo ndugu zangu huko nyuma. Elia Mpanzu Kibisawala leo hajatajwa kabisa, mpaka na afisa habari wake hajamtaja leo. Kibisawala Elia Mpanzu, nyota wa Simba mwaka jana, hachezi. Na akicheza madudu. Ateba yupo namba 9.
hayupo, hapana, ingia toka.
Jean Charles Ahoua ni huyu. Kibu Denis yupo. Sasa Kutolea mfano migogoro inaharibu timu ni tatizo. Hawajaunganika juu. Wakati Simba imeunganika huku, tajiri yupo Mo Fresh, CEO pale Senzo, baadaye kaja Babra, si ndio? Unaonaje mambo yao?
Mambo yalikuwa mazuri.
Manula top golie, si ndio? Kule unaona kuna kule kuna Shomari Kapombe, kuna Zana Kulibali, kule kuna yule Giannis, alikuwa anaitwa Gian nini sijui kule. Sawa, ya Samo Gian sijui nini nini, sawa? Gian beki namba 2. Huku kuna Shabalala, kuna Asante Kwasi. Huko juu huko Mushidi, Erasto Nyoni, lakini vile vile yupo kaka yao Mwamba Kabia Seji Pasco nini Wawa. James Kotei namba 6, si ndio? Jonas Gerard Mkude, Mzamiru wa Moto, Haruna Niyonzima Fabregas, Clatous Chota Chama, baadaye anakuja Luis Jose Miquissone, nyuma yake yupo Emmanuel Okwi, John Rafael Boko, yupo Meddie Kagere MK14, Kaja Mugalu, wanaingia kina Miraji Sheva, anaingia Rashidi Juma. Jamani, huku juu palikuwa pamekaa vizuri. Unaona progress. Anatoka Uchebe anakuja hapa, anatoka Uchebe anaingia yule Kishingo Steven. Simba hii hapa inapanda. Grafu ilikuwa inapanda. Juu kukikaa, kukikaa, juu kukikaa. Sasa juu kunasema hatuko sawa akili. Migogoro inaleta athari moja kwa moja kwenye klabu. Mfano wake klabu ya Simba, kwa sababu klabu ya Simba ni mfano Afrika Mashariki, ni namba 5 kwenye ranki za CAF, kama nakosea namba 4. Simba iko top 5 haipo? Ranki za CAF ipo haipo? Kwa mafanikio na namba zake. Kumbuka Simba lazima itolee mfano kule FIFA. Simba imezindua AFL. Kaja Infantino, kaja Arsene Wenger hapa. Imezinduliwa wapi? Benjamin Stadium. Simba ni klabu ya mfano kimataifa, lakini wakiunganika, wasipokuwa na muungano, ndo haya yanatokea mpaka mtu anaenda mwanachama anaongea pilau. Umeelewa vizuri? Klabu ina mechi jioni leo, mchana mnagombana, huwezi kupata mafanikio. Mna mkutano wa kugombana kwenye ukumbini mchana, watu wanasusia pilau, mwenyekiti wa wanachama kakimbia, si ndio? Wa viongozi wengine wako huko nchi za nje wanataka wacheze mechi. Hiyo sio Simba. Simba klabu yoyote, taasisi yoyote lazima iwe na nini? Na muunganiko. Muunganiko unaanzia kwenye leadership, unakuja kwenye benchi la ufundi, wachezaji, mashabiki, wadau na vitu vinginevyo. Hakuna huo muunganiko. Alichokosea Hersi pale ni kipi? Kwa sababu tu Simba na Yanga. Mfano ungetolewa na Misri na Morocco, ingeonekana kasaidia ili kuinua, kwa sababu wale wanachotaka kujua changamoto ni nini, ili tuwape somo, tuwasaidie, tuwakwamue kutoka hapa kwenda kwingine. Leadership. Ukiwa na good governance, mambo yote huku chini yanakaa vizuri. That's it bro. So to me, I second him. Pengine isieleweke vizuri, I don't know, lakini ni mwenyekiti wa klabu zote barani Afrika. Yaani mtapepesa macho rais wa Yanga sijui ni nini. Kumbuke ni mwenyekiti wa klabu zote barani Afrika, Hersi Ali Saidi. Kwa lazima atoe reference. Reference huwezi kuitolea Kenya. Niko Tanzania na klabu yangu hii hapa bora, ina namba 4 hii, top 5 hii, imezindua na Al Ahly, inayumba kwa sababu ya migogoro. Hivyo
Shukrani sana Justine Kessy.
barikiwe.